Haya, Sauda, tunakwenda katika mapitio ya magazeti, lakini baadaye tutakuwa na wachambuzi hapa kuangazia mikutano. Tulikuwa na mikutano miwili mwishoni mwa wiki, na miongoni mwa mikutano hiyo ilikuwa ni mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika Mashariki, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa huko Arusha na amekuwa na shughuli mbalimbali tofauti, lakini pia kumekuwa na mkutano wa nchi 20 tajiri duniani. Sasa tutajaribu kuangazia matokeo ya mikutano hiyo na athari zake kwa maisha yetu kwa ujumla katika jicho la kiuchambuzi. Kulikuwa na mchumi hapa na mchambuzi wa masuala ya diplomasia. Hayo ni ya baadaye, lakini sasa tuende katika mapitio ya magazeti.
Okay.
Ninalo gazeti la Mwananchi, ninalo gazeti la Nipashe na pia ninalo gazeti la Mwanaspoti.
Kwa upande wangu nina gazeti la Champion, gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Bingwa. Nikianza na magazeti yanaandika habari za kimichezo, gazeti la Champion Jumatatu ya leo linasema Yanga yazidi kushusha mashine, yanasa kiungo fundi kama Feitoto, apewa mkataba wa miaka 2. Na wenyewe wameandika hiyo ni exclusive.
Exclusive.
Micho amvuta Okwi Orlando Pirates, Yondani Kakolanya wafungiwa Yanga Sports Club, Beno Kakolanya avunja mkataba, Simba watua na mbinu kibao na mbinu kiboko kwa Mbabane. Arsenal imekuwa tamu ya Yua Spurs. Na Yanga yamalizana na vifaa vitatu kwa 90%. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion linasema Klopp asema Man City wanapewa ubingwa. Campbell agomea ubingwa Arsenal Spurs. Arsenal imesema imekuwa tamu. Ndivyo lilivyoandika gazeti la Champion ukurasa wake wa mbele pamoja na ukurasa wake wa mwisho.
Haya, ninalo gazeti la Mwananchi. Kubwa lilopewa uzito hapa ni Membe, Dr. Bashiru, ngoma nzito, bado nzito. Utakumbuka katika mitandao ya kijamii kumetokea taarifa zinazomtaja Membe na katibu mkuu Chama cha Mapinduzi akamuita ofisini. Sasa bado ngoma nzito, na maana kuna majibizano. Wasomi, wanasiasa na wananchi watoa maoni yao jinsi katibu mkuu alivyolishughulikia swala hilo. Sawa. Haya, Magufuli amtaja Lowassa shida ya maji Monduli. Haya, anasema huyu Kalanga alikuwa mbunge wa Monduli, alikuwa wa Chadema, ananiomba maji, anashindwa kuelewa. Mheshimiwa Lowassa aliwahi kuwa waziri mkuu, alikuwa waziri wa maji wa Tanzania. Sitaki kumsema mzee wangu, lakini si hata uzalendo unaanzia wanasema uzalendo unaanzia nyumbani. Ambaye sasa amerudi tena CCM kwa maana ya Kalanga, anaanza kuniomba maji. Mheshimiwa Kalanga, na kushukuru kwa ushujaa wako. Hilo nalo la maji nitakwenda kulishughulikia. Rais Magufuli. Haya, hifadhi ya jamii ni nini? Inafanyaje kazi? Unajua wakati wa kikokotoo kimeleta mjadala. Sasa mwananchi wanaenda ndani zaidi. Sasa tusizungumzie tu kikokotoo cha masuala mafao. Hebu tuifahamu kwanza hifadhi ya jamii ni nini? Inafanyaje kazi? Kwa nini ipo? Alafu baadaye ndio unaweza kupata tafsiri ya kikokotoo kwamba kinakupaje hiyo thamani ya mafao yako. Haya, kesi Chadema wazungumzia saa 24 za kushikiliwa kwa meya wa jiji la Dar es Salaam, ukurasa wa 4. Habari hii ipo kwa kina zaidi. Na mchungaji Mashimo atimuliwa kanisani kisa Wema Sepetu. Unafahamu huyo Mashimo? Umemsikia?
Nimemsikia.
Mchungaji Mashimo.
Si yule alitaka kumwombea we mama?
Na ndiye mchungaji wa Mbaruti. Okay. Haya. Ndege ilivyotekwa mwaka 1982 kushinikiza Nyerere ajiuzuru, ukurasa wa 10. Habari hii inaeleza zaidi, ni makala hii mfululizo habari katika gazeti la Mwananchi. Na katika ukurasa wa mwisho, Yanga yasaka rekodi Mbeya na Chelsea Arsenal zagawa dos. Habari hizi kwa kina katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi. Ni hayo kwa ufupi.
Aha, nikikamata gazeti la Bingwa, habari kuu inasema Simba utemi hadi ugenini, watu Watua kibabe South wapewa heshima bab kubwa. Belgiji atembea na jina la Mo mfukoni. Vibopa Yanga wawavamia Mbeya. Wavamia Mbeya ni mkakati wa kuhakikisha Prisons hawatoki hii leo. Zahir kama kawaida yake meno yote 32 nje. Sonso asema Yanga watasahau Yondani, watamsahau Yondani. Mourinho amuita Pogba kirusi. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa anasema anabwatuka. Mourinho amuita Pogba kirusi, amsifu Rashford. Kundi la kifo Euro 2020 hili hapa. Barcelona wanataka vikongwe. Ni habari nyingine hiyo ikiendelea katika ukurasa wa 23. Arsenal Chelsea wababe wa dabi. Na Mwagito anasema kule maabara wamesema tukupe dawa gani? Anasema spirit, Panadol na bia baridi. Ni refa huyo ameenda kuchukua dawa. Kwa anasema anataka spirit, Panadol pamoja na bia baridi.
Anataka nini?
Ukurasa wa mbele gazeti la Bingwa ndivyo linavyoonyesha na ukurasa wa mwisho ndivyo linavyoonyesha.
Haya, sababu nne mafao kuahirishwa, ukurasa wa pili. Habari hii ipo kwa kina. JPM aonya TRA uonevu ukadiriaji wa viwango vya kodi. Hiyo nafikiri itakuwa ni sherehe kwa wafanyabiashara, wamekuwa na kilio cha muda mrefu. Wamiliki viwanja 2000 hatarini kupokwa na meya wa jiji da asota selo siku mbili. Habari hizi kwa kina katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe ni Simba anasema hatutapaki basi kwa Mbabane. Mtibwa nayo dimbani. CAF Aussems asema lengo ni kuwafanya wapinzani. Endelea katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe. Yanga yatoa sababu ushindi leo. Aha, ukurasa huu wa mwisho habari hii imepewa uzito kwa kina. Ni hayo gazeti la Nipashe lenye sura hii katika ukurasa wake wa mwisho, na ukurasa wake wa mbele ni huu, anaonekana Rais Dr. John Magufuli akiangalia maji yanayotoka katika moja ya visima virefu vilivyopo katika mradi mkubwa wa maji safi na usafi wa mazingira katika jiji la Arusha baada ya kulizindua jana kuzindua mradi huo. Mradi huo utakapokamilika utaweza kuzalisha lita za ujazo milioni 200 kwa siku. Mradi mkubwa kwelikweli, tofauti na sasa ambapo zinazalishwa lita za ujazo milioni 45, wakati mahitaji ya jiji la Arusha ni lita za ujazo milioni 90. Kwa maana yake yatakuwa maji ya ziada.
Afio ni picture of the year, ni picture of the day.
Nzuri.
Nimeona, nione.
Yeah.
Nimeona hata huku pia kwenye Habari Leo wameitumia.
Okay. Maji yanatoka kwa kasi afu mheshimiwa kidogo kama anayagusa hivi namna hii. Haya, ni hayo katika gazeti la Nipashe.
Katika gazeti la Habari Leo, JPM aionya TRA viwango vya kodi, ujenzi wa SGR wa wakuna wabunge na wakuu wa mikoa maofisa tawala wafundwa Dodoma. Habari kamili ni ukurasa wa 3. AFDB ya mwaga mabilioni mradi wa maji ya Arumeru. Na michezo, Yanga haipoi haiboi. Yanga haipoi haiboi. Na wakati napitia habari za ndani nimeona kuna waumini walianzisha wakituhumu Nabii Elia kuwafuga, kwa maana ya kwamba ni anawafanya misukule, wameandika hapa.
Nabii Elia. Okay.
Kwa kwamba wamemtuhumu kwamba anatumia ushirikina. Kwa hiyo kuna fujo zimetokea, wameponda mawe, wamemponda mawe.
Kwa hiyo misukule imesara au
Misukule naona wanahisi kwamba wanafanywa misukule, kwa hiyo
wanahisi yani wao wako sawa sawa, lakini wanahisi kama au kuna watu wameshafanywa misukule.
wanahisi kama anawatumia vibaya. Labda huenda hivyo, lakini ni huko Mpanda ambapo jeshi la polisi mkoani Katavi imetumia mabomu kwa kuwatawanya waumini wenye hasira waliovamia na kushambulia kwa mawe nyumba ya mchungaji wao wa kanisa la Sauti ya Uzima na Uponyaji Nabii Elia, wakituhumu kuwa ni mshirikina.
Kwa hiyo fujo zimetokea mpaka jeshi la polisi limeingilia kati kwa kuwatawanya waumini. Naam, kurasa wa mwisho gazeti la Habari Leo unasema Yanga haipoi haiboi. Na kuna habari picha hapa ni naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Juliana Shonza akimkabidhi kombe la nahodha wa timu ya LSL AFC Alfan Kianga baada ya kutoa ubingwa wa ligi ya soka la watu wenye ulemavu lililofanyika katika viwanja vya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam hapo juzi. Kushoto ni mbunge wa Ilala Musa Hassan Zungu na mratibu wa Shivawata Onesmo Olengurumwa. Umeona Faraja eh? Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia swala la michezo, haijalishi wewe ni nani, haijalishi vipi, ushiriki wa michezo ni muhimu kwa afya yako.
Haya. Haya, gazeti la Mwanaspoti eh? Ukurasa wa mbele kubwa lilopewa uzito ni Ajib Makambo ni cheche, limeandika hivyo. Na Mama Karume agomewa Jangwani. Nini kimetokea? Kurasa za ndani gazeti la Mwanaspoti. Majanga Okwi kutimka Simba. Bingwa Afrika Mbabane Swallows dhidi ya Simba Jumanne saa 10 jioni. Haya, na Mourinho kumshukia Paul Pogba na Chelsea sasa yafanya noma huko England. Boko Kagere wajazwa noti, ukurasa wa pili. Habari hii ipo kwa kina zaidi. Na Chelsea noma sana. Chelsea imerudi katika makali yake ya kugawa vipigo katika ligi ya England baada ya jana hiyo Jumamosi. Hii ni Jumamosi juzi kwa maana hiyo, kuipiga Fulham 2-0 huko Stamford Bridge. Umeelewa? Chelsea noma sana. Ni hayo.
Nikukumbushe tu Faraja, mtumishi wa umma,
Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni huu, na ukurasa mbele unaonekana hivi.
tarehe 1 ulipima?
Hapana, sikuenda.
Nilikukumbusha katika ile wiki kuelekea siku ya ukimwi duniani. Na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, walikuwa na bango siku hiyo ya ukimwi duniani. Kwambia mtumishi wa umma ni rasilimali muhimu katika maendeleo ya taifa. Ijue hali yako, pima, jitambue, ishi. Tarehe 1 Disemba.
Ulifanya hivyo? Ulifanya hivyo?
Nakuuliza ulifanya hivyo?
Mimi sijafanya.
Okay.
Kwa tukio la jana sijafanya. Juzi hiyo tarehe 1 sijafanya. Lakini natambua umuhimu wa kufanya.
Unatambua umuhimu wa kufanya. Okay, sawa. Basi kama hukufanya tarehe 1 kama maadhimisho, unaweza kufanya hata leo tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5.
Kwa sababu hutakiwi kusubiri tarehe 1.
Hautakiwi kusubiri tarehe 1. Tarehe 1 ni katika kukumbushia tu kwamba kuna umuhimu wa kufanya hivyo ili ujitambue na ujali afya yako.
Aha. Sawa. Muhimu sana. Una la ziada?
Hapana.